Okay, sasa leo tunaangazia wale mastaa ambao siku ya jana kwenye ile sherehe walipendeza sana. Actually sijajua kabisa jina halisi la ile sherehe ilikuwaje. Naona mara mwanamke na ngai, mara sijui ni nini ni Vaganza, na of course ilikuwa live Zamaradi TV. Kuna mengi yamefanyika ambayo yameacha watu midomo wazi na maswali mengi sana, lakini hapa tutaangalia kwanza watu waliopendeza and then next video tutakuja kuchambua jinsi ambavyo tukio liliendeshwa na baadhi ya watu ambao walihudhuria ile birthday. Of course ilikuwa ni birthday ambayo ilipatiwa jina lingine pia kwa sababu ili contain matukio tofauti tofauti, lakini kulionekana kuna vijana ambao walivaa magauni pale, kitu ambacho kilileta taswira tofauti. Sasa acha tuangazie mastaa wetu ambao walihudhuria hiyo sherehe wakiwa wamependeza sana. Aunty Ezekiel ni moja kati ya wageni waalikwa na muonekano wake ndio ulikuwa uko hivi, na siku zote bwana Aunty waga yuko vizuri sana inapokuja swala zima la sherehe, basi waga anahakikisha amejipanga, yani sio kitoto kabisa, yani anahakikishaga anavunja kabati, makeup on point, nywele za bei kali, nywele bei ya kiwanja, au sio? So Aunty Ezekiel ndo akawa ametokelezea hivyo na gauni yake nzuri iliyojaa cheni mwili mzima, lakini hakuwa peke yake, mastaa walikuwa ni wengi sana sana sana, na tutapita katika pages zao. Of course hiyo birthday ilikuwa sio ya mtu maarufu sana, ila ni maarufu kwa mastaa, lakini kwa sisi huku watu ambao sio maarufu hatumfahamu kwa sababu amekuwa akiwauzia nywele mastaa. Queen Masanja alihudhuria kikamilifu kabisa katika sherehe hiyo, na huu ndio ulikuwa muonekano wake siku ya jana. Alivaa zake wigi ya bob pamoja na gauni yake hii hapa nzuri, na kama mnavyojua dada yenu amebarikiwa sana bastola hapa chini, lakini pia nimependa sana kucha zake, the way ambavyo ziko kimama, yani ziko elegant, ziko fupi fulani ambazo zinaweza kukusaidia kufanya shughuli zako za kila siku. Kwa hiyo Queen alitokelezea kama hivi, mashauzi yalikuwa kama yote, ni hatari na nusu, mwanamke na ngai. Yani unaambiwa hii sherehe jana ilikuwa ni wale wanawake wenye mapesa yao, na kama unavyoona bango hapo limeandikwa T Luxury, alafu akaandika impressive, I don't know, sijaona vizuri, alafu ikaandikwa mwanamke na ngai. Kwa hiyo hapo ni wanawake wenye mahela yao ndio ambao walikuwa wamehudhuria. Na kabla sijaenda mbali zaidi, nataka nikuoneshe huyo mwenye birthday yake ama mwenye sherehe yake ambaye aliweza kukusanya mastaa wote hawa, na ikawa ni kitu fulani hivi cha kushangaza kidogo, kwa sababu mtu ambaye sio maarufu ameweza kukusanya watu wote hawa. Inaonyesha ni kwa namna gani anaishi vizuri na mastaa. And of course kwa sababu anajihusisha na uuzaji wa nywele na mara nyingi anauzia mastaa na nywele zake ni expensive, basi ndio maana imekuwa ni rahisi. Tukizungumzia nywele expensive tunamaanisha ni nywele ambazo zinakuwaga nzuri. Ndio huyu aliyemuuzia Zuchu nywele milioni 11. Jamaa mwenye birthday yake ndio huyu hapa, na ndiye ambaye amealika mastaa wote au kuweza kuhudhuria katika hiyo sherehe. Na yes, huyu ndio yeye, ndio T mwenyewe huyo. Watu naona walikuwa wanauliza sana, T ni nani, T ni nani? Huyu ndio kijana T mwenyewe, ni mbunifu wa nywele. Kuna wabunifu wa mavazi, alafu kuna wabunifu wa nywele. So huyu amekuwa akimuuzia sana Zuchu nywele zake nyingi. Hata ukipita kwenye page yake utakutana na Zuchu akiwa ana nywele fulani ndefu ndefu, hizi nywele nyingi za human hair, ndo hizo nywele za milioni 11 hizo. So ukiona tu Zuchu kapendeza na nywele, basi ujue ni huyo mwanakaka Nangai ndiye ambaye amemuuzia hiyo nywele. Bwana, tuendelee na watu waliopendeza, au sio? Lakini pia baby mama wa Dogo Janja naye pia aliweza kushiriki kikamilifu, na jana jamani ilikuwa ni siku ya kuvaa to impress, yani unavunja kabati. Naona watu wameibabatiza jina, wanaita Met Gala ya Bongo kwa sababu kuna watu bwana, hey, yani walivaa nguo ambazo of course zilikuwa zinakula space, yani nguo tu inahitaji space kwa sababu ilikuwa nguo zina mabawa si mabawa, kola kubwa si kola kubwa, yani ilikuwa full tafarani siku ya jana. Yani mradi umependeza, mradi umevaa kitu ambacho kiko different, basi siku ya jana ilikuwa ni siku yako. Lakini sasa kuna hizi na ile ilikuwa inaitwa mwanamke na ngai, lakini tumeona kuna baadhi ya vijana waliweza kuhudhuria kitu ambacho kidogo kiukweli kimeleta maswali, na of course pia tutapita baadaye kuweza kufanya recap ya matukio pamoja na kuweza kufahamu kitu gani kili happen, bwana. Afu mbona dadangu hapa anapenda sana macho.
Macho, what is the secret of eyes? Naona kwenye pochi zake kuna macho. Anyway, kama hujaona jicho acha nikuoneshe tena. Unaona kuna jicho hapa kwenye mkanda, sijui nadhani hapo kiunoni. Alafu ukirudi pia kwenye muonekano wake wa jana pia kuna jicho. I don't know what's going on. Na labda ndio masuala ya fashion. Miss Tanzania alihudhuria kikamilifu, Posh Queen Hamisa Mobetto na wadada wengine ambao ni wadada wenye hela zao mjini hapa waliweza kuhudhuria kikamilifu. Misi wetu huyo hapo, unaona alivyojaza maua. Basi extravaganza, the Impress extravaganza. Hamisa Mobetto aliingia na timu ya wadada kama wote. Kwa ukaribu kabisa, hili ndio lilikuwa gauni la misi wetu, na kama unavyoona limejaa maua kwa sababu sherehe ilikuwa inahitaji kitu fulani hivi ambacho kiko extra, ushaambiwa extravaganza. So mwanadada alijitahidi sana kuhakikisha gauni yake inakwenda extra mile. Kama unavyoona chini ilikuwa ni kubwa sana na juu huku ilijaa maua, makeup on point, kawigi fulani hivi ka uchokozi, alafu kuna crown pale juu ambayo na yenyewe pia ni nzuri sana, ikamfanya kumwongezea muonekano wake kuwa mzuri. Na ukumbuke kwamba huyu bado mdogo, so sura yake hahitaji effort kubwa sana ya makeup ili kuweza kupata muonekano mzuri, japokuwa kifuani kama mimi, lakini nguo imemkaa poa sana. So misi wetu huyo amependeza kama hivyo ambavyo mnaona, lakini pia kulikuwa kuna mwanadada mwingine hapa ambaye yeye nadhani ni mwanamitindo huyu, sababu mambo anayofanya mengi yanahusisha swala la kupendeza sana sana, na huyu ndio ambaye amechukua tuzo ya mwanamke ambaye amependeza na akajinyakulia milioni 1 kutoka kwa birthday boy. Na hivi ndivyo ambavyo alitokelezea siku ya jana. Ehe, inasemekana huyu ndio alipendeza zaidi, I don't know, lakini hivi ndivyo ambavyo alitokelezea. Anaitwa nani huyu? Anaitwa Jojo Gray, na kama mnavyoona po ameandika Impress Extravaganza. Halo, watu wanasema hii kitu iendelee, iendelee, iwe kama Met Gala ya Bongo, au sio bwana? So sio mastaa tu peke yao, lakini pia wanawake wa nguvu walijitokeza wengi sana, na kama unavyoona walipendeza kama huyu yeye kwa muonekano wake pia aliweza kupendeza. Anaitwa nani? Unaweza ukakuta ni mtu maarufu naye Mrs. Jinako. Oh, you see now, wanafichwa sana tatizo. So huyu ni mke wake Jinako, na huu ndio ulikuwa muonekano wake, boss lady, na gauni lake mwenyewe bwana la gharama, gauni la bei, wigi ndio usiseme, na alitokelezea bomba sana, tabasamu fulani hivi amazing, so limemfanya kuweza kupata nafasi pia hapa. Haya, Miss Tanzania 2020 Rosie Manfere huyu hapa, na yeye pia ametokelezea poa sana. Hao wote ni wateja wa birthday boy hawa wa kuweka nywele, na ndio maana wametoa ushirikiano wa kutosha sana. Mimi nimependa hii gauni, the way ambavyo imeshonwa, alafu ikawekwa nakshi kubwa. Unajua jana ilikuwa inahitajika nakshi kubwa kubwa alafu nyingi ili kuweza kupata muonekano fulani ambao uko extra mile kwa ajili ya kuweza kuimpress. Mwanadada huyo pa gauni lilikuwa ni kubwa kama unavyoona hapo, lilikuwa na neti ama veil chini hiyo ambapo imesambaa kama tausi, mkia mwanamke na ngai ndo huyo, imedesigniwa na Raquel Stylish. Huyu bwana, huyu Raquel huyu anafaa apewe tuzo huyu, ameshawadesignia watu wengi sana, na kama unavyoona hapa nguo zake alo, yani waga akosei, Mungu amempa kipaji na kipaji akakitumikia kweli kweli. So hizi ni baadhi ya kazi zake ambazo amezifanya, na siku ya jana ametuoneshea maajabu kwa hili vazi hapa, vazi fulani vya amazing, sijui hata limechukua muda gani kutengeneza hili. Huyu ni makeup artist maarufu tu hapa mjini, anaitwa Rosie. Na bwana, nyie watu jana walipendeza jamani. Ui, hebu angalieni kwanza gauni ilivyojaa stone. Na ndo maana unaambiwa wanawake na ngai. Yani kama una hela bwana wewe wala usijisumbue kwenda hapo kwa sababu utatia aibu. Unajua hizo stones zina gharama. Kwa hiyo ukiangalia gauni ilivyojazwa hiyo stones utaweza kukadiria mwenyewe ni jinsi gani mwanadada ameweza kuinvest kwenye swala la muonekano. Alafu pale kichwani pia akajaza stones. Yani ilikuwa ni vurugu kwenda mbele. Yani kikubwa wewe ni dress to kill, hakikisha unapendeza mpaka unapendeza tena. Na nimependa sana hii gauni yake.
Huku chini nadhani sijui ni imewekwa kama leza si leza hivi, lakini imekuwa na muonekano fulani pambe. Kucha zake za mguuni mwenyewe ameziweka very smart, zimekaa kitajiri sana, yani hajataka mambo mengi, na huo ndio muonekano wake. Lakini watu wengi bado hawajashare na sisi picha zao ambazo zinawaonyesha katika muonekano wa siku ya jana. Tunasubiri kuona picha zao mmoja baada ya mwingine wakiwa wanatupostia picha tatu tatu, pia tutawaletea hapa muweze kuona kwa ukaribu vizuri, muweze kuzoom. Unaweza ukapata kaidia ka gauni ya mtoko bana, au sio? So huyo ni Rosie Makeup ambaye ameshafanyia watu wengi sana makeup kama unavyoweza kuona, na ni makeup artist mmoja hatari kweli kweli, sababu kazi zake zimenyooka bana. Wanamuita Nanasi, Poshi Nanasi, I don't know, na mimi sijajua hasa huyu ni nani, lakini pia na yeye jamani amependeza kiukweli, amezingatia code, amezingatia theme ya sherehe ni kupendeza kwa zaidi, yani pendeza alafu pitiliza, ndo theme ya jana. Lakini japokuwa ilikuwa ni sherehe ya mwanaume, lakini wanawake bwana walijua kupendeza, yani wanawake walielewa somo. Huyu ni mwenyekiti wa Miss Tanzania Azama Mashago, mmoja kati ya watu ambao waliweza kuwasili katika sherehe, na kama unavyoona na yeye aliweza kupendeza, na ukizingatia yeye ni mtu wa mambo ya urembo mamisi, kwa hiyo anaelewa zaidi masuala ya urembo, na hata ukimwangalia utaelewa kwamba yuko vizuri kiasi gani kwenye swala zima la kupangilia mavazi, makeup na kujua extra mile inataka nini kwenye swala zima la urembo. Uncle T Beauty Parlor ndio ambayo ilikuwa inazinduliwa pia katika hiyo birthday ya wanawake matajiri, a birthday business. Hatari nyie, hatari na nusu, sijui nani amefandi hii kitu, lakini naweza tu nikasema watu wameweza. Love Makeup pia alikuja na muonekano wake huu hapa, hakukuwa na rangi maalum nadhani kwa sababu kila mtu amevaa rangi yake, lakini amehakikisha anapendeza mpaka anapendeza tena. Jamani, tuwapeni tu maua yao, yani ni wameweza. Kuna sherehe ambazo ndugu zetu wanaendaga wakiwa wamezingua, lakini hii sherehe ya jana bwana, naona hawakuwa wamelazimishwa, ni kila mtu alienda kwa moyo wake. Na huyo birthday boy kiukweli ana nyota kuweza kuwakusanya mastaa wote hawa. Tunasubiri kuziona kwa karibu picha za Hamisa jamani. Na katika Insta story yake of course amejaribu kushare na sisi kipicha nadhani ama kivideo kidogo ambacho kinamuonesha akiwa kwenye sherehe na watu wake au ama wapambe wake. Hatari na nusu, yani unaambiwa siku ya jana. So tunaendelea pia kusubiri picha za Hamisa Mobetto kwa sababu mpaka sasa hivi bado hatujaona. Okay, kuna hii clip ya video ikimuonesha Hamisa na maids wake. Hatari. Wamebeba miamvuli usiku. So that is just for urembo. Kiufupi ni kwamba jambo halikuwa dogo jamani, yani jambo lilikuwa ni kubwa, jambo lilikutanisha watu, jambo liliunganisha matajiri. Na hapa unavyoona nadhani tangazo la nywele hili. Kwa hiyo wale wapenda nywele, matajiri wenye hela zenu, mmepata chimbo hilo. Kama ulikuwa hujui basi sasa hivi uelewe kwamba kuna chimbo huko jamani. Ukitaka mpaka inchi 25 utazipata. Kwa hiyo mambo ndo kama hayo kama mnavyoweza kuona. Bwana, kuna tuzo hapa. Tuzo ya nini tena? Ah, okay. Mambo ndo yalikuwa hivyo. So huyu ndiye ambaye amefanya, ndo birthday boy huyo, ndio ambaye amekusanya mastaa wote. Au kama ulikuwa hujui, kama ulikuwa humjui pia umeona tu Instagram huko mastaa amependeza, sherehe sherehe, hujui nani anaolewa nani anaoa, basi ukae ukielewa kulikuwa kuna extravaganza la mwanakaka huyu anaitwa Twalib, na ni moja kati ya watu ambao wanajishughulisha na uuzaji wa nywele hapa Bongo. I don't know much. Next video tunakuja kuzungumza juu ya mambo ambayo yali happen, na watu walikuwa ni wengi kwenye sherehe, watu wa aina tofauti tofauti, wanawake kwa wanaume, kwa wasioeleweka pia, sababu wengine ni wanaume lakini walivaa magauni. Sasa hatujui tuwaweke fungu gani. So guys, mimi sina la ziada, niwatakie tu wakati mwema. Bye bye.